Kila kitu mnashare, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na tumbo mnashare, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unakula anachotaka. Yaani wewe utakula anachotaka yeye, sio unachotaka. Ndio shida sasa ambayo ilikuwa yani inachosha na kukera. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa nikasema sasa kutokana na hii hali, naona sasa sina njia nyingine, labda niombe msaada tu. Niombe hata msaada. Nilianza kwa wanaita wasoma nini wale? Wasoma dua.
Wa Kiislamu. Sisi tulisema
Yaani ina maana pale niliomba msaada kwa majini mengine tofauti.
ili amtoe yule jini ambaye
Yaani sio kumtoa, kunipunguzia. Kwa sababu nilikuwa na vitu vingi kwenye mwili wangu. Yaani licha kwamba na yule jini upande wangu, pia nilikuwa na shida kwenye kitovu changu. Kama unaona ukienda ukumbini kuna vile visindano vidogo vidogo vile wanapambiaga vile. Sasa mimi vile vilikuwa vimejazwa. Yaani kama kuna vichupa vya PPF, unajua PPF? Sasa kama kile kimejaa full visindano.
Kwa nini?
Wameviweka kwenye kitovu.
Kwa nini?
Vile visindano vinafanya kazi kila mwisho wa mwezi. Vikiingia kwenye damu. Vinachukuliwa. Kwa hivyo vitakuwa vinanichoma, vinabeba. Vinabeba mpaka zile siku za kuzaliwa. Vinabeba. Kwa sasa mimi nilichokuwa nahitaji sana msaada ni yani kama nitakutana na mtu mwenye kidogo basi anitoe hivi visindano. Nilikuwa nataka sana visindano, kwa visindano vilikuwa vinanipa shida sana. Yaani visindano vilikuwa
Na wewe ulikuwa unajua kuna visindano?
Ndio najua.
Kuvishika kufanya hivi wewe
Haviwezi kutoka. Yaani haviwezi. Kwa sababu vimeshawekewa na kichupa moja kwa moja. Kwa ile damu inakusanywa pale.
inaingia kwenye
Ikishaingia yanaenda kuzalishwa, yanaenda kuzalishwa, yanaenda kuzaa. Mimba yangu hiyo.
Watoto wa kijini.
Mimba yangu ndio.
Alafu mtoto akizaliwa anakuwa jini. Mama yake wewe. Baba yake jini yule. Wewe ulikuwa na watoto wangapi?
Kama wote.
Wako wapi?
Baharini.
Mmoja wakomboa.
Mimi nikomboe majini ya nini? Kwa sababu yalikuwa sio ya kibinadamu. Ndio maana ilikuwa sio rahisi kuyakomboa. Na huwezi kuyakomboa kwa sababu hujawahi kubeba mimba za kibinadamu. Umebeba mimba za majini kwa majini. Unaona, kwa hiyo nilikuwa nahitaji tu msaada kwamba yani zitoke zile pini. Nilikuwa nataka vile visindano. Kwa nikawa nimemtafuta msoma dua, walikuwa wakubwa kama wawili, wakawa wamekuja. Sasa walipokuwa wamekuja wakaniambia tu, yani wewe bwana, ni wewe una jini yani. Yani mpaka unatisha.
Wenyewe walivyokuona tu.
Sasa mimi ilikuwa yani kuniona kama mimi ni wa
Ndio macho tunaona tofauti.
Hapana, ilikuwa kwenye macho yangu.
Kabla tujaanza interview nimekuuliza swali hapa. Mbona kama ukiongea kama unasinzia? Ndio alikuwa hivyo hivyo?
Hapana. Hayakuwa hivyo. Macho yangu mara ya kwanza kabla nilikuwa yani nikikutazama huwezi kumudu kuendelea kuongea cha kwake. Kwa sababu mimi tukitazamana kuna nguvu mimi naachilia. Kwa kama kuna chochote nakitaka kwako na muda huo nakutia macho.
Hela, hela.
Hela siwezi kuchukua mkononi. Sana sana damu, kwenye masuala ya ulaji. Damu au nikakutafuna kinyama kidogo humo humo ndani. Sio mbaya.
Ukanitafuna?
Nikamtafuna.
Hapo sawa.
Unaona, kwa hiyo sasa ikawa ndio hivyo. Nikawa nasema yani macho yangu nilikuwa pia macho yangu pia yalikuwa jicho langu la kushoto ukilitazama kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unakuja kwa ajili ya kunitongoza, ninasema yani ni nyoka yule, sio mimi. Kwa hiyo nikikutazama lazima kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea. Na pia upande wangu wa kushoto ulikuwa yani uko active sana kufanya vitu vya gizani kuliko vya kawaida. Kwa hiyo yani ilikuwa ikitokea hata nikakushika na mkono wangu wa kushoto. Basi kama kuondoka na wewe naondoka na wewe, unaweza kutokea matatizo ambayo Sio ya kawaida.
Sio ya kawaida yani.
Unaweza ukaumia, unaweza ukazima, yani lolote basi unaweza. Kwa hiyo sasa yule alivyoniona,
Wale wasoma dua.
Wale wasoma dua walivyoniona wakaliona lile joka moja kwa moja. Wakati wananiambia kuna kitu kibaya. Yaani una kitu kibaya. Nikamwambia najijua. Kwa hiyo nyinyi nimewaita nataka niwasaidie kitu. Nitoe pini. Nataka tu. Nakumbuka yani kwenye kunitoa hizo pini yani ilichukua almost kama wiki mbili kunitoa hizo pini. Na hao wasoma dua hawali, hawanywi, hawafanyi chochote zaidi ya yani ni kuongeaga tu na vile vitabu hizo pini. Lakini cha kushangaza hizo pini zilitoka. Zilitoka.
Uliwalipa?
Sikuwalipa. Mimi sikuwalipa. Sikuwalipa kitu. Zilitoka. Lakini zilivyotoka kile kichupa kiligoma kutoka, kile chenye damu. Kiligoma, kilibaki. Kwa haina maana. Akaniambia tu kazi yako inaweza kutengeneza. Ondoka. Kwa akaondoka hata kazi haijaisha. Wakaacha. Nikaona hii mbaya. Nikamtafuta mtu wa Mungu mkubwa sana. Kwa watu ambao wanasikiliza, watu wa Iringa, kuna watu wa Mungu wakubwa sana wako pale. Nikaenda kwa mmoja wapo. Nilipoenda watu wengi, yani na watu wengi sana. Na ibada zake hazikomi, yani ni kila siku. Nikaa nimeenda. Nilipoenda alinitazama. Sasa namna ambavyo nilikuwa naangalia, nilikuwa yani nakuangalia tu kawaida. Lakini ukiniangalia sana lazima tu utanoti kuna kitu sio cha kawaida. Mara wakaa tu ananiambia, we dada una jini mahaba. Walikuwa wananiambia na majini mahaba. Una jini mahaba wewe, hayo macho gani? Hilo jini haba hilo, hayo majini mahaba.
Hata kanisani nao wanakuambia hivyo hivyo.
Una majini mahaba.
Sasa walitoe?
Basi ndo na mimi nikanaambia basi naomba mlitoe. Mlitoe. Niliomba, yani niliomba kuanzia saa 5 ile asubuhi mpaka saa 11 jioni. Yaani vile ananiombea sasa imefika saa 11 jioni, nikamwambia ndugu yangu, kia niache hapa ninyanyuke. Nimechoka. Yaani unaniombea lakini hata kimoja hujakifanya humu mwilini mwangu. Akaniambia toka pepo, toka. Wewe najua unaongea ni pepo. Toka pepo. Nikamwambia ndugu yangu nachoka. Nenda tu kale, mimi naondoka. Naondoka tena. Akaniambia wewe dada. Nikamwambia ndio hivyo. Kwa tu, yani yeye akaa tu anajipa imani kwamba itakuwa ni mashetani. Yaani mashetani tu atakuwa amenipiga mimi. Hivyo. Basi sasa nikaona baada ya kwenda pale nilivyoona ile hali nikaona hapa sina mtu wa kunisaidia. Nikatafuta mtu wa Mungu mwingine. Nilivyoenda kwa huyo mtu wa Mungu alinitolea prophecy, alikuwa ni prophet. Alinitolea prophecy. Akaniambia we dada, nakuona yani kuna vitu vinakutesa sana. Nikamwambia ni nini? Mimi nilikuwa simwambiagi kama nina shida gani, sijawahi kumwambia mtu. Kwa nini namwambia mimi ni kitu gani bwana kinanitesa? Prophecy hiyo, kwa mimi nimesimama kule mwisho. Nikasema ni kitu gani bwana mimi kinanitesa? Niambie. Prophet huyo. Oh, prophet akasema naona unasumbuliwa sana na majini. Nikamwambia ndio maana nimekuja. Niombee. Kaniombea hata kimoja hakijatoka. Ndio kwanza yani naona nguvu zangu na zake kama zinaendana tu, afu si zaidi sana mimi namzidi. Kwa sababu kulikuwa kuna watu sikumwambia kitu. Nikakausha tu pale chini pale nikakaa, afu baadaye nikanyanyuka. Nikakunguta nikamwambia kwa heri bwana prophet, kwa heri naondoka.
Mbele za watu.
Nikamwambia kwa heri. Asante. Umepona, unajisikiaje? Baada ya kudondoka na sasa hivi. Nikamwambia tu niko sawa. Nikaondoka. Nimetoka pale nje lile jini likaanza kucheka. Sasa wewe unahangaika nini? Au unapenda kudondoshwa? Unapenda kudondoshwa? Nikaa nimekasirika hadi nalia. Niambia mimi sio nimechoka, mimi haya maisha nimechoka, yani mimi sipendi kama hivi. Kana ananiambia yani wewe utahangaika sana. Yani mimi kutoka kwako siwezi kutoka. Yani mimi ujue ninavyokupenda. Yani wewe ushakuwa mke wangu, wewe una watoto wangu. Yani mimi nakupenda, yani mimi siwezi kukuacha. Ninacheka.
Jini.
Ninacheka. Nikaendelea pia hivyo hivyo kuhangaika na watu wa Mungu, watu wa Mungu makanisani humo.
Hamna kitu. Yani sikufanikiwa kitu chochote. Yani zaidi tu mibalaa tu, yani mimi balaa tu ndo inaendelea. Kuolewa ndo siolewi, wazazi wangu wanalalamika. Mbona hujawahi kuwa na mchumba, una matatizo gani? Siwi na mchumba, siwi na kitu chochote zaidi ya madisco, kwenda kula bata. Yaani mimi ni kula bata, kucheza mpaka asubuhi. Yaani hizo ndo zangu. Mtoto wa mchungaji lakini ndo vituko kama hivi. Mimi nalala ba. Mimi ni kucheza. Yaani mimi ni kucheza tu, kupanda juu ya meza, hizo ndo zangu. Sina kitu chengine. Yaani baba kananiambia, baba akanitafutia mchungaji mmoja. Ananiambia wewe kutokana na matatizo yako, yani wewe inaonekana una matatizo. Lakini mimi Mungu haya matatizo hajanionyesha. Mimi bado hajanionyesha. Sasa mimi nataka uolewe na huyu mchungaji.
Mchungaji akuoe.
Mchungaji anioe. Huyu mchungaji alikuwa anakaa Tanga. Ni mbabu. Akaja. Akasema bwana mimi nakuoa. Akasema unanioa? Sawa. Ile tukapanga yani kama kesho kutwa anajiandaa kutaka kulipa mahari. Lile jini likasema huyu mzee sasa anaenda kufia mbele. Basi ndio hivyo kwenye harakati za kutafuta watu wa Mungu hivyo nikaa yani imekuwa ngumu.
Kwanza nataka kujua, unasema umeolewa. Mume wako ulikutana naye ukiwa kwenye hiyo hali ama ulikuwa ushatoka kwenye hiyo hali?
Nilikuwa kwenye hiyo hali, ila sasa kilichotokea utofauti wa mume wangu na hao watu wengine, yeye hakunitongoza. Yeye hakunitongoza. Ila tu aliniambia tu naomba namba. Baada ya hapo akawa ameelekea. Kwa hiyo hajawahi kuniambia I love you wala nini.
Lakini mlikuwa mnawasiliana?
Hapana. Yaani tulikaa yani kwa muda sana bila kuwasiliana. Ila namba anayo na mimi ya kwake ninayo. Lakini sijawahi kuwasiliana.
Mlikutana wapi?
Dukani.
Kwa Mangi?
Hapana, nilikuwa nauza duka la mjomba wangu. Kwa alikuwa amekuja kununua mafuta ya dada yake. Kwa ndo akanikuta pale, ndo akaomba namba, ndo akaondoka nayo. Kwa alivyoomba namba sasa, kwa sababu mimi nilikuwa najijua nilivyo, kwa nikawa nasema yaani huyu naye tena anaenda kufa. Yaani naomba tu yani asiniambie I love you, maana atapepea mbali au atakufa kabisa. Na nachoshukuru kwamba hakunitamkia hayo maneno. Alikaa tu kimya. Yaani kwa muda, yani almost mwaka mmoja au miaka miwili. Na namba anayo, hajawahi kuniambia kitu chochote. Basi. Sasa hivyo hivyo kwenye harakati za kutafuta msaada hivyo, nikaa pia nikipata mtu wa Mungu kidogo ambaye kanizidi kidogo hata tone, naenda. Namwambia nitoe kitu fulani, namuelekeza kabisa. Nitoe kitu fulani, kipo sehemu fulani. Anabaki kunishangaa, ni nini? Namwambia ndio nitoe. Akiomba sasa saa nyingine kama nguvu yake angalau yani inaleta leta moto kidogo lakini inafifia. Wale kule hawapendagi usumbufu, yani majini hayataki usumbufu. Yanayotokea anampiga tu yeye pale pale. Yani anampiga. Ulishawahi kuona yani man of God anamfungua mtu alafu anapigwa.
Anaanguka.
Lile wanaanza kupigana. Kukurukaka mpaka man of God anadondoka. Ina maana ile inakuwa anapigana ni vya ukweli ukweli, yani sio kwamba masiala. Anapigwa na majini na akidondoka ina maana mshindi. Yani pale akishadondoka moja kwa moja pale mshindi anakuwa shetani, sio yeye. Ehe, kwa anabeba ushindi. Wewe una maana. Kwa mara nyingi kaa tu hivyo. Anaambulia tu anapigwa, muda mwingine ndo kama hivyo wakipigwa, kama kesho yake nikirudi tena wanaanza kuniogopa. Si watenda kazi, si nini, wote wananiogopa. Yaani wanaweza kanipisha hapo pote, wote wakawa wananiogopa. Sasa nikakaa. Kuna siku moja nilikuwa nimefanya makosa kule kuzimu. Kuna kazi nilikuwa nimepewa, kuna ajali na pia kuna watu ilibidi niwabebe kule hospitali. Sasa mimi hiyo kazi nikaa nimefeli. Yaani kuna ile ajali ambayo nilitakiwa kusababisha nilifeli. Yaani ile nataka kwenda kusababisha ajali, kunaonekana yani kulikuwa kuna mtu wa Mungu alikuwemo mle, kwa alikuwa ameiombea ile safari. Kwa ile safari mimi nikashindwa kudondosha. Na kule watu wameshakaa na mapipa ya kukinga damu wana.
Wanasubiria damu.
Vinywaji, watu makoo yamekauka, wanataka kunywa damu. Mimi nikaa nimefeli. Hospitali nako naona sasa ilikuwa ni wakati sasa wa mimi sasa kufunguliwa. Nako nikaa nimefeli. Kwa hiyo sasa nikaa nimekosa sehemu zote mbili. Na mimi ilikuwa zamu yangu ya kulisha majini. Ilikuwa ni zamu ya kulisha majini, kila kitu. Ilikuwa zamu yangu hapo sasa ndio hivyo. Michongo yote imebuma.
Kwa hiyo nilipewa adhabu yani isivyokuwa kawaida. Yani nilipewa adhabu hizo yani kana kwamba mpaka kovu hilo mpaka leo ninalo. Yani mpaka leo yani hata wewe nikikuonyesha utaliona. Ipo. Yani ilikuwa adhabu ilikuwa sio. Sasa kwenye ile adhabu ni kwa sababu nilikuwa nimefungiwa mle ndani. Nilikaa ghafla ukatokea yani hapo kama nimeshakaa kama siku tatu, yani nimeshajikatia tamaa yani kwamba yani kama nitatoka salama humu ndani basi tena. Sasa mateso yalikuwa makubwa. Ukatokea mwanga yani mkali, yani mwanga mkali. Huo mwanga huo ukawa unamulika pale pale ambapo nilikuwa nimefungiwa. Sasa pale ambapo nilikuwa nimefungiwa pale palikuwepo na wachawi wengine, majini, misukule, wapishi wa nyama za watu, nini hao, chinja chinja wote wapo pale. Wakaa ule mwanga umewapiga wote, wamedondoka wote, wote wamedondoka. Yani hadi yule mkubwa naye alidondoka. Basi sasa nikasema hiki ni kitu gani? Pale katikati ya ule mwanga kulikuwa kuna mtu alikuwemo, alikuwa amevaa kanzu, lakini uso wake ulikuwa hauonekani. Alikuwa tu amevaa kanzu basi, lakini anawaka, yani yupo katikati ya ile taa. Kwa ameniita Zuwena, Zuwena, Zuwena kama mara tatu hivi. Afu akaniambia njoo. Unaona? Baada ya kuniambia hivyo njoo, yeye akaondoka. Alivyoondoka wale pale wakaamka. Wewe yule ni nani yako? Tumekuuliza yule, ni adhabu ikaanza upya. Yule ni nani yako? Umetuletea na nikamwambia mimi kwa kweli huyo mtu mimi simjui na sijawahi kumuona. Sasa kama humjui mbona hakujua jina lako? Nikasema mimi sijui. Kwa hiyo nikapata zile adhabu mpaka siku zilivyokuja kupita, lakini yule mtu sikumuona tena. Basi nikaa nimeondoka nimerudi. Sasa mimi mwenyewe wakati nimerudi huku sasa nikaa nawaza, yule ni nani? Amekuja kufuata nini? Ni nani yule ambaye amejua kama mimi nipo pale? Kwa hiyo nikaa najiuliza. Ndo baadaye sasa ndo huyu mume wangu kwa sasa hivi ambaye amenioa alikuwa kumbe yeye amekuja huku Dali, huku Dar huku, akawa amekutana na mtu wa Mungu, mtu wa Mungu fulani. Sasa alipokutana naye huyo mtu wa Mungu akawa amempa,
Mbona umesema fulani?
simkumbuki jina. Alipokutana naye akawa amempa prophecy, yaani kama prophecy. Alipompa zile prophecy juu yangu, akasema kuna mwanamke unampenda, lakini huyo mwanamke bwana sio wa kawaida.
Amependa jini.
Akawa amemhadisia yani vitu vingi vingi, yani vingi kweli, yani vya kuchosha. Yani kana kwamba kama umekutana tu na bwana huko anachoka, yani anagaili mazima. Akawa amemhadisia. Sasa mume wangu alivyosikia vile akasema, hey, basi nina bahati kama sikuwahi kumtongoza. Basi baadaye akawa ananipigia sasa. Ndivyo nipigia kaa tu ananisalimia tu kawaida. Habari nini nini hivyo, yani story tu za kawaida. Sasa kadri alivyokuwa anaendelea akawa ameenda tena kwenye kanisa fulani la Prophet Simon. Sasa alivyoenda akakutana na Prophet Joseph, ndicho alikuwepo. Huyo sasa akawa amemwambia kwamba bwana kuna mtu fulani yuko na yeye pia akatoa prophecy. Lakini sasa zilikuwa hazina matisho kama kule kwa kwanza ambako alikuwa amepewa matisho. Na pia akawa ameambiwa bwana inabidi huyu mtu umuoe. Huyu ndo kusudi lako. Yaani huyu ndo wako.
Anaambiwa na prophet
Ndo anamwambia. Akamwambia bwana yule ndo mke. Yule ndo Mungu ambaye amekuandalia. Yaani yule ndo wako mwenyewe. Akasema lakini bwana nilisikia prophecy ziko hivi na hivi, kuna sehemu fulani nishakwenda ilikuwa hivi na hivi. Kaambia ni kweli, lakini kwa sababu wewe umeshafika mahali hapa, hamna chochote ambacho kitakukuta. Cha msingi hapa utafuata kile ambacho nitakuwa nakwambia. Kweli akawa amefuata maelekezo pale mpaka mwisho wa siku. Mimi kumbuka, yani mimi huyu mume wangu nimekuwa naye kwa muda mrefu, lakini yani sijawahi kukaa naye hivi kwenye hayo mahusiano yetu. Sijawahi kukaa naye kama hivi. Hajawahi kuniambia I love you. Hajawahi yani kukaa kama wanavyokaa kama mtu na mpenzi wake, yani kama hivi sasa hivi.
mke na mume kwenye courtship pale, uchumba ule.
Yani tuseme, yani kama mimi ambavyo nilikaa na lile jini. Yani kijielezea hivyo ndo naeleweka zaidi kama nilivyokaa na jini. Kwa sasa ilikuwa tu yani ni kawaida tu. Yani kama ni asubuhi atakwambia tu habari, unaendeleaje?
Basi tumemalizana. Baadaye prophet akawa amempa maelekezo, akamwambia muda fulani itabidi uende ukamuoe huyu mtu. Yule akamuuliza sasa itawezekanaje? Akamwambia hamna, kuna kazi utapata. Kwa kazi ukipata baada ya miezi mitatu utakuwa umepata hizo milioni 2 za kulipa mahari. Ukishapata hizo milioni 2, hakikisha hizo milioni 2 usifanyie chochote zaidi ya kwenda kulipa mahari. Basi ndio hivyo akawa amefanya hivyo. Ndio ikaa yani njia sahihi ya kunipata mimi. Sasa pia lile jini
Sasa yeye alikujaje wakati alipoenda kutoa mahari? Hakukwambia nakupenda wala nini?
hajawahi kuniambia ananipenda.
Kwa hiyo pale solution ilikuwa kutokuambiwa tunakupenda.
Yani sikuambiwa kitu chochote. Yani kilichotokea kwamba alipokuwa anaendelea kupewa yeye maelekezo na prophet. Sasa yeye alikuwa anaishi kwa maelekezo. Bwana, siku fulani mpigie. Unaweza ukakuta labda kwenye hiyo siku ambayo ananipigia jini limeenda labda linatembea na watoto. Linatali na watoto.
Watoto wake wale.
Nazurura huko. Kwa niko mwenyewe, niko nusu. So nusu inakuwa ipo kwake, niko nusu, kwa niko mwenyewe. Kwa yule anakuwa hajui taarifa zozote. Kwa siku ambazo ananipigia anakuwa lile hali. Kwa hata hiyo siku nakumbuka ananipigia ananiambia, Zuwena jiandae. Yaani ananiambia Ijumaa. Alafu akaniambia Zuwena Jumatatu waambie wazazi wako nakuja kutoa mahari. Nikamwambia wewe
Hapo wewe uko nusu.
yani hapo niko nusu tayari ameshanipa hiyo taarifa. Alivyonipa tu hivyo nikamwambia inawezekanaje? Mimi na wewe mbona hujawahi kunitongoza hata? Yaani lakini tu umekuwa rafiki yangu kwa muda wa miaka 4 lakini hujawahi kunitongoza. Akaniambia nimekwambia waambie wazazi wako Jumatatu naleta mahari. Akakata simu. Alivyokata simu pale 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 jini likarudi. Kwa hajasikia, nimesikia peke yangu. Kweli tukakaa hiyo Jumamosi. Ndio maana nikakaa tu Jumamosi, Jumapili. Hata wazazi wangu wenyewe niliwaambia, bwana baba mimi nataka kuna mtu analeta mahari. Iliwashangaza kwa sababu wanaume wengi walishakufa na wanajua kwa ajili yangu. Kwa wakaniambia tu sio kweli. Nikamwambia ndio, mimi kuna mtu analeta mahari. Ilikuwa ngumu sana kwa familia yangu, yani kwa mtu yoyote kukubali, yani ilikuwa shida. Kabidi tu pale chapu chapu akawaambia waumini wake pale wakapika pika, yani hata kupika hawajapika, magari haya hapa ameshafika nyumbani. Kwa sababu mume wangu ile siku ananiambia Jumatatu anakuja kutoa mahari. Siku hiyo prophet alimwambia safiri hiyo Ijumaa, walisafiri usiku. Wakafika Iringa usiku wake, Jumamosi akapumzika, akaambia na yeye wazazi wake. Kwa sababu wazazi wake na wenyewe walikuwa hawajui kama ana mchumba au hana. Yeye ana kitita chake tu cha mishahara yake milioni 2 zipo hapa na ana magari yale amepewa kazini, basi kajaza ndugu zake mle wakaja. Kwa hiyo kila mtu ilikuwa kama surprise. Wazazi wangu upande wake.
Surprise mpaka kwa majini.
Yani surprise, yani kila sehemu, yani mpaka mbingu ilishangaa. Yani huko kuzimu kote kulishangaa. Kwa sababu yani huo muda ambao tunashangaa shangaa, yani jini ndio liko limerudi, limetulia, tunashangaa manoa haya. Mahali muda huo huo, yani ile muda anataja, oh mahali sijui kiasi gani hii hapa. Sijui nini nini hapo hapo, yani vitu vyote vikalipo hapo hapo. Yani kila kitu kimeshaisha. Bwana mke huyu hapa. Na send off hapo hapo, yani hapo hapo, yani muda huo huo. Mimi send off nimefanywa yani mahali hii hapa na send off muda huo huo. Yani ni muda huo huo. Sasa kilichokuja kutokea sasa, wazazi wangu wakasema, bwana, kutokana kwamba huyu mke wako mwenyewe ana matatizo, huyu inaonekana huyu mke wako ana matatizo, ondoka naye, sisi hata tumtaki. Nenda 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 naye. Mume wangu akasema hapana, mimi namwacha kwanza. Na yeye alikuwa anasubiri maelekezo ya prophet. Akasema namwacha kwanza, nakuja kumchukua siku ya harusi. Haya haya, he, ile ameondoka tu. Kama siku mbili tatu, mama mkwe wangu akanipigia, njoo bwana huku kwetu kuna harusi. Ile nimeondoka tu nimeenda kule kwao, kumbe ile ndio ilikuwa njia moja kwa moja. Pia nikajikuta mimi mwenyewe nimesafiri nimekuja Dar. Pale pale mama mkwe wangu asubuhi kanipandisha gari. Bwana mimi sijakuita kwenye harusi bwana. Mimi nimekuita nataka uende kwa mwanangu. Kwa mwanao vipi? Mimi muda yani tarehe ya harusi kama siku mbili zinazofuata, yani kama zinafuata mimi nimetoroshwa leo. Mama mkwe akanipakia kwenye gari. Ndio kunipakia kwenye gari mkuku mkuku. Nafika Dar. Sijakaa siku mbili nishapelekwa kwa prophet siku nyingi. Sasa nikaa nabaki. Sasa mimi hata nilipofika sasa kwa mume wangu ikaa shida moja. Nilifika kwa mume wangu,
Jini liko wapi?
jini lipo lenyewe lenyewe halielewi. Yaani kitu gani kimetokea? Halielewi. Sasa picha tena lingine linaanza. Kitu cha kwanza ambacho kilitokea, mimi siwezi kuishi maisha ya kawaida.
Yaani mimi siwezi masuala ya kupika na kula. Ehe, siwezi.
Na mume anatakiwa apikiwe ale.
Sasa mimi naweza nikakupikia lakini mimi siwezi kula. Ndio nimeolewa sasa. Sasa inakuwaje? Hai. Mimi mwenzako nishazoea kukaa na Zuwena original na wewe Zuwena fake. Haya wewe ulionioa itakuwaje? Mwisho wa siku utatembea na Zuwena fake wewe. Maana ndio ilivyokuwa vinaendea hivyo.
Sasa.
Kwa yani sasa ikawa inaniumiza, inanipa shida. Ni nini lile jini likakasirika? Ni nini hiki? Ni nini? Yaani ilileta shida
Kwa nini jini lisingebaki?
Jini haliwezi kubaki kwa sababu tayari lipo kwangu. Yaani lile haliwezi kujitoa lenyewe, limeshazaa na mimi, haliwezi. Sasa ikawa inaleta shida. Sasa kilichotokea sasa vile wakati naanza kukaa pale na mume wangu, ikawa sasa linamtisha usiku. Yaani usiku ukifika, yani kwenye maisha yangu, yani vyote hivi nimepitia havijaniumiza sana kama kipindi ambacho nimeolewa. Yaani nilipoolewa ndo nimeumia zaidi kuliko hivi ninavyojielezea. Sasa nilipoolewa tu picha linaanza. Toka hapo sijawahi kukutana na mtu. Hilo picha la kwanza. Picha la pili, niko nusu mtu, niko nusu nyoka. Picha la tatu, siwezi kula vyakula vya kawaida. Siwezi kuongea mimi na watu wa kawaida. Yaani mimi nikiongea na wewe, yani siwezi kuongea hata dakika moja. Naondoka, mimi nipo busy na kazi. Hapo sasa ndo nimekuja kwenye jiji la watu, inakuwaje? Nakumbuka ile siku nilipopumzisha mume wangu sasa. Ndio yeye anamfurahia mke sasa, anasema hapa kuna mke.
Mke amekuja.
Mke tena baby kaja. Ndugu yangu lile dude pale pale likaona ya nini mimi kuibiwa mke wangu. Likajibadilisha pale pale likawa nyoka vile vile. Yaani nyoka vile vile. Yaani mimi likanitoa hata huu upande huu. Likanitupia huko. Nikaogelea huko baharini. Alafu lenyewe likabaki lenyewe kama lenyewe.
Joka.
Yaani joka lenyewe limelala tena urefu wake kutoka pale ulipoweka kichwa mpaka huko kwenye miguu. Limejiwekea sawa. Mume wangu sasa amenikumbatia. Basi akajikuta yani tena sio kwa kujificha, yani kusema kwamba yani mume wangu asione. Mume wangu anaona.
Nyoka live.
Yani nyoka huyu hapa. Yani amefunua macho hivi, anaona kabisa dude hili hapa. Yaani ninamshukuru mume wangu na ninampenda kwa kweli kwa sababu ya imani angalau ilimsaidia. Kwa sababu baada ya kuona lile joka, mimi sasa niko pembeni naangalia. Sasa nilipotupiwa kule nikaona kabisa yani mume wangu kama leo sio anauawa, basi kuna kitu kitatokea. Basi hili litajionyesha waziwazi. Kwa niko pembeni tu naangalia kinachotokea. Mume wangu alivyoona vile, alichokifanya akaachia mkono taratibu, akageukia upande wa pili. Kakaa kimya mpaka saa 11 asubuhi.
Muda wote lile joka liko pale.
Liko lienda wapi sasa? Linaondoka linaenda wapi?
Angeenda kuchukua panga.
Uchukue panga, yani kichwa ulipoweka yeye ndo na lenyewe limeweka hapo hapo.
Kwamba
Yaani ni kwamba umelikumbatia. Hivi unaelewa sijui. Alafu ni nene hapa.
hivi nyoka wa moto au baridi?
Kulingana sana mazingira yalivyotoka. Sasa limetoka ndani linakuwa la moto. Unaona? Mume wangu akajikaza. Mimi sasa niko pembeni naangalia ni nini hiki? Basi nafanya kulikonyeza. Ni nini sasa linafanya? Na yeye linaniambia subiri, subiri uone, subiri. Wewe umenisaliti. Wewe umenisaliti. Dawa msaliti hii hapa. Nataka huyu ajue kabisa, nataka akuache. Yaani mimi nataka wewe ubaki kwangu. Unaona, kwa hiyo linanichonganisha tu yule ajue kabisa mimi sio mtu ameoa nyoka. Basi nikabaki tu hapo mpaka asubuhi saa 11. Mume wangu akanyanyuka taratibu. Lile joka bado lipo. Bado lipo, akanyanyuka akaenda kuosha mwili. Alipoosha mwili anarudi ananikuta. Alishtuka, yani alishtuka, yani alimanusura avunje mlango. Sema ndio hivyo, akajikaza akawa tu ananiangalia. Alikuwa ananiangalia, ananiangalia. Hakunisemesha kitu chochote, akavaa nguo anaondoka anatetemeka hivyo. Sasa ikawa endelevu, vinamfanyia hivyo kila siku, kila siku. Sasa walipoona huyu bwana mkakamavu, kwa sababu alikuwa ameshaongea na prophet. Akamwambia kitu chochote kitakachokukuta usiogope, wewe tulia tu. Tulia tu.
Haina madhara.
Hakitakufanya chochote. Kwa hiyo tu akawa anajikaza. Sasa kilichotokea baada ya kuona yaani haogopi vile linyoka likiwepo, ikawa inatokea sasa kwenye chakula. Sasa nikampikia, napika wali labda na samaki. Kinachotokea nikimwekea tu pale, likija lenyewe linabadilisha. Chap, linamwekea vingine au linamimina bonge la damu, yani damu nyingi kwenye ule ubwabwa na ile samaki. Kwa kila anaweka damu na michanga. Walikuwa wanamwekeaga vitu viwili.
Damu na michanga. Akila anaanza kusikia yani damu damu, kwa anaacha.
Ladha ya damu.
Anasikia chakula kina damu. Naambia hamna, kiko vizuri, wewe kula tu. Hamna kina damu, anaacha. Muda mwingine akila hivi, yani chakula tumepika sasa hivi, lakini akiweka yeye mdomoni kwake michanga, yani michanga kama yote, anashindwa kula. Naambia sasa mimi nitaishije hivi? Yani mimi nitaishije? Kwa hiyo sasa nakasirika. Sasa nikaa sasa katika kukasirika, yeye ananiambia twende kanisani. Mimi kanisani naambia siwezi kwenda. Siwezi kwenda kwa sababu kuna siku nishawahi kukaa nyumbani. Unajua ameondoka yeye pamoja na yule mama alikuwa ni shemasi, walikuwa wanaelekea kanisani. Nikafanya pia wamepanda mle kwenye gari na mimi nikawafuata kwa nyuma. Mle mle. Mpaka pale kanisani. Nikaenda kumuona yule ambaye anawaongoza, nikamwangalia nikaona huyu nguvu zake ziko juu. Nikaenda hapa na uwawa, nikarudi nyumbani. Kwa nikawa nasema mimi kanisani kwenu siwezi kuja. Ingawa kwa muda wote nilikuwa namtafuta yule ambaye alikuja kipindi kile kuniita kule kuzimu. Yuko wapi? Sasa namtafuta sasa, huku nimeshapata mtu wa Mungu mwingine mkubwa, lakini namtafuta yule pale ni nani? Kwa sababu hakuna mtu mwenye nguvu ambaye anaweza kaja kule isipokuwa yani ni mtu ambaye ametumwa na Mungu tu ndo anaweza akaja. Ndo nikakaa kaa hivyo. Haya, nimepata ujauzito. Kupata ujauzito, jini halichangamani na binadamu. Yaani kama lenyewe lipo haliwezi kukuruhusu ukabeba mimba ya binadamu. Hata kama ukafosi kakaa, basi utazaa kwa operation. Haliruhusu ujifungue kwa kawaida, kwamba ni uchafu. Kwa uzae kwa operation, na hata kama ukizaa kwa operation inaweza likaua mtoto. Kwa hiyo pia likawa linanipa shida pia kwenye mtoto. Nimepata mtoto, mimi mtoto leo ninaye, kesho hayupo. Wanamchukua. Yaani leo unaweza ukanikuta na tumbo liko hivi. Kesho tena ukiamka halipo. Yaani niko flat. Yaani ndo nikaa naishi. Mume wangu akawa ndo anazidi kuniogopa yani mara mbili. Yaani bora vya nyoka, lakini sasa hivi navyo vimekuja vikubwa. Yaani wewe usiku unalala unamuona mke wako tumbo kubwa. Asubuhi kukicha tumbo kama lake. Yaani ananishangaa kana ananiona yani ameoa kitu gani? Kaoa kitu gani? Kwa hiyo ikawa imenipa shida. Sasa baadaye ndo nikapata sasa nafasi. Siku hiyo nikasema acha tu niende. Nikaenda hizi ibada tu za kawaida, zilikuwa zinatoka ibada za makazi hizi. Ndo naenda, nikaenda kukutana na yule ambaye alikujaga mara ya kwanza kule.
Alikuwa amevaa kanzu nyeupe.
Anaongea kama ile sauti lakini sura. Sasa siku zile alikuja bila sura. Kwa hiyo sasa anavyoongea vile vile, kweli nilipofika alinitolea miprofesi kama yote. Yaani miprofesi kama sasa mimi ananitolea miprofesi namwangalia. Yaani mimi anatoa prophecy mimi nampima. Anaweza kunifungua nini huyu? Ngoja kwanza naweza nikamtwisha kitu gani huyu? Kipindi hicho Prophet Simon hakuwa hata prophet. Alikuwa tu anamuitaga si mwana wa prophet hivyo tu. Kwa hana cheo chochote. Sasa nikawa namwangalia huyu mkaka mwenyewe mdogo mdogo mzuri mzuri. Huyu anaweza kunisaidia nini huyu?
Yupi sasa? Pije.
Huyo prophet. Prophet Simon. Hapo kwa PJ sijaenda kwenye kanisa kubwa. Naendaje niende nikagaragazwa huko? Ah, we subutu. Kwa hiyo nipo tu na huyo mwana wa prophet. Nikaa naenda huko na akaa ananikunguta kisawa sawa, yani ni power power. Sasa mimi nikaa nafurahi, sasa afadhali bora hata huyu nimepata level zake angalau kubwa, anaweza kunisaidia kweli. Akawa ananisaidia kimoja kimoja. Kimoja kimoja, ingawa ilienda kwa muda yani almost kama miezi mitatu nafunguliwa kimoja kimoja, kwa sababu kumbuka nilikuwa nimebadilika kabisa. Yaani kwa mwili wangu wote umebadilika. Tumbo langu upande mmoja ulikuwa umegeuka, sasa umekuwa huku na samaki kwenye tumbo langu wanacheza na mchanga wa baharini. Yaani nilikuwa nimeshageuka kabisa tumbo langu. Kila kitu na mguu wangu ulikuwa umeshageuka. Yaani kila kitu kwenye mwili wangu vilikuwa vimeshageuka. Yaani kila kitu vilikuwa vimeshageuka. Na nikasema yule kwa sababu nimempata kwa haka ananifungua ananifungua mpaka baadaye sasa nilivyokuja huku kwenye kwa baba yake sasa. Kwa baba yake sasa mkubwa ndo nikaenda. Kwenda huko, ingawa baba yake pia hakunifungua. Kwa sababu siku ambayo nilikuwa nimeenda ndo siku ambayo alikuwa anajiandaa na kuondoka. Anasafiri. Ila tu alitoa maprofesi. Alitoa maprofesi, mimi sikunyanyuka. Na hapana, kwa kweli nilikausha. Yaani prophecy zinamiminika mpaka ilimfanya akashuka kule juu akapita akawekea watu mkono mmoja mmoja. Kwa sababu alisema kuna mtu amekuja hapa ametoka kuzimu, ni wa kuzimu, maisha yake ni ya kuzimu. Amekuja hapa na ana uwezo wa kumbeba kila mtu hapa mliokaa hapa, na ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini sasa kwa neema ya Mungu iliyopo mahali hapa, Ninaamuru hamna mtu yeyote ataguswa na huyu mtu sasa hivi. Ndio sasa baada ya kuona kutoa zile prophecy, kama upo nyanyuka. Mimi nikakaa kimya tu, nikaa namwangalia, nikaa pale pale nazungumza naye, yeye kasimama pale mbele, mimi niko pale chini. Kanaambia kama wewe kweli wewe mtu wa Mungu na Mungu anakutumia, utakuja kunishika wewe mwenyewe, mimi sinyanyuki. Kwa naongea naye, kwa nikaa najibizana naye pale juu. Na yeye akaa sasa, yeye anaongea kwa nguvu kwenye mic. Ananiambia nakusikia. Nakusikia unachokisema. Kanaambia kama umenisikia njoo nishike. Kabidi ashuke. Aliposhuka akapitishia watu wake wote mikono, ulinzi huo wote. Na mimi pia akanipitia pale. Aliponipitia akaniwekea mkono afu nikamkaushia. Yaani pia huyo baadaye akasema hautafanya kitu chochote. Ndio ukawa mwanzo wangu wa mimi kubadilika na kupona, yani na vile vitu mimi kuondoka kwenye mwili wangu. Sasa yule Prophet Simon sasa aliendelea kunifungua, aliendelea kunifungua mdogo mdogo, alinifungua, alinifungua mpaka vitu vyote vikaisha. Yaani vikaisha vyote, na ile hali ya mtoto ikawa tu imebaki ile ya mtoto.
Mtoto leo yupo, kesho hayupo.
Ehe. Yaani mpaka ilinisababisha yule mtoto kukaa mwaka mzima tumboni kwa sababu ya kupotea. Madaktari hadi wananikimbia. Ilikuwa ikifika tu nikienda madaktari wanakimbia. Wanakwambia tumeona kitu cha ajabu tumboni. Ah, leo tumemwona mtoto mchanga sana. Kesho yeye mtoto ni mkubwa. Sijui yaani ilikuwa inawavuruga, inawachanganya. Kwa nayo pia namshukuru Mungu kwa sababu ilienda, lakini mtoto pia alitoka salama. Ingawa alikaa mwaka, lakini alitoka. Tofauti na ile mara ya kwanza ilivyokuwa. Na kila kitu kilipona. Ile hali tena ya kuishi na majini iliondoka.
Kaishi.
Lile joka liliungua kabisa. Limeisha. Yaani kikaisha kila kitu. Sijui masuala ya tumbo, sijui miguu.
Kwa hiyo sasa hivi ukoje?
Sasa hivi yani ni binadamu kama binadamu mwingine. Ya, naweza nikasema hivyo. Nipo kama mtu mwingine alivyo. Sina tena ule uchawi kama zamani. Sina tena zile nguvu kama zile za zamani. Sina, yani sina kabisa. Yani nipo kama mimi, niko mwenyewe. Niko na malaika nasema. Kwa sasa hivi niko vizuri. Macho yangu yako vizuri. Mguu wangu uko vizuri kwa sababu mguu wangu ulikuwa na uzito. Uzito kwa sababu ya lile joka. Mguu wangu sasa hivi uko vizuri, ubavu wangu wote uko vizuri, na upande wangu wa kushoto nilirudishiwa baada ya yale maombi, walinirudishia. Kwa hiyo yani kila kitu ya niko fresh, ninamshukuru Mungu.
Uko fresh kabisa. Huyo ndiye Zuwena aliyeweza kuishi kama jini na kuishi kuzimu toka akiwa mdogo mpaka sasa yuko safi kabisa. Lakini yeye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utofauti uko wapi? Sasa hizi una utofauti gani na awali ulipokuwa mwanzo?
Yani sasa hivi utofauti ni mkubwa sana. Sasa cha kwanza nina furaha. Tena mara kwanza sijawahi kupata furaha kama sijawahi, kwa sababu ya hivyo nilivyowaelezea. Alafu tena kitu chengine, nina uhuru, nina uwezo wa kuchagua nafanya hiki, nafanya hiki. Alafu furaha ilo kubwa zaidi, ninaye Mungu wa Prophet Simon.
Sasa basi mpaka hapo mimi sina la ziada. Pilot wako naenda kutua ndege, tutakapopaa tutapaa na mtu mwingine. Stay blessed.